Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo ni siku nyingine njema sana ambayo Mungu amefanya mambo mengine makubwa, na leo tutamkaribisha mchungaji Mkude kwa sababu tunasema yeye ni point of contact. Unajua, na nimejifunza kitu kimoja sana mchungaji, kwamba kutokana na ushuhuda wako Mungu anakuletea kazi zile zile, yaani kule ulikopita Mungu anakutengenezea mazingira ya kazi hizo hizo.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo kutokana na mchungaji Mkude kwa ushuhuda wake ambao tulishausikia kabla, kwa hiyo yupo, naweza nikasema mtumishi mwingine ambaye naye ana historia kidogo kama hiyo, lakini tofauti matukio.
ndio. Ni
Yeye naye alikuwa gerezani na ametoka tu hivi juzi tarehe 26 mwezi wa 4. Sasa bila kupoteza muda mrefu niweze kumkaribisha, kama mchungaji Mkude atamkaribisha ili yeye aweze kujitambulisha, atuambie majina yake, atuambie ni mwenyeji wa wapi, alafu tutaendelea ili tujue kwamba okay, kitu gani kilimpelekea mpaka akaenda jela mpaka kufikia siku ya tarehe 26 ambayo Mungu amemsaidia. Kwa hiyo kikubwa sana anachokuja kufanya yeye ni kuja sana kutoa ushuhuda, unajua, kwa sababu Mungu anakufanyia mambo mengi. Kwa hiyo yeye atasema anamshuhudia Mungu au anamshukuru Mungu kwa vitu gani. Karibu sana mchungaji Mkude ili umkaribishe mzee wetu.
Oh, asante sana. Kwa hiyo namkaribisha ndugu yetu Albert ambaye yeye atasema mwenyewe mambo yaliyomkuta na jinsi alivyokutana na Mungu. Karibu sana.
Amen.
Amen.
Asante sana, asante sana. Habari zenu saa hizi?
Nzuri kabisa.
Salama kabisa.
Shikamoo baba.
Shikamoo.
Marahaba, marahaba. Kwanza ninamshukuru Mungu aliyetenda miujiza katika kutuunganisha, kwa sababu mimi siku zangu ziliisha, lakini Yesu alitaka tena kama kunikatia rufaa, akanipa nafasi tena niweze kuishi hata kukutana na ninyi. Jambo la pekee nataka
Endelea baba.
kusema asanteni kwa ajili ya kutujali, kwa maana tulipokuwa kule mtumishi alisema kwamba anakuja na sabuni, tunagawiwa ingawa gereza zima. Anasema pia mkono wa ndugu zetu ambao wako kina Joyce, kina Rebecca na wengine, Razia na wengine wote, wengine walitutakia mema pia, basi wameweka mkono pia, tulipata zile sabuni. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu mmetujali. Mara nyingi wanasema kule gerezani kwa sababu watu ni wahalifu sana. Ni kweli wahalifu sana, lakini hawaji hata kupeleka neno, hawaji hata kuleta neno la faraja, bali ni maneno makali. Hata na wahubiri wengine wanaofika pale, kazi yao kusema tu kwamba tumekuja kuwaombea ili kusudi mnapokufa muweze kupokewa salama kwa Mungu. Sio kwamba wanatuombea wakisema kwamba mtoke, kwamba mtatoka, na wao huwa wameshindwa, wanaona haiwezekani. Lakini nyinyi mkawa mnatupa faraja, tukasema asante sana. Kwa hiyo mimi Albert nimekaa gerezani, lakini nataka niwaeleze hali halisi. Mimi nilikuwa naitwa tu Albert, lakini kwa kweli sikuwa na mcha Mungu, ni mtu tu mradi wa dini. Nilikuwa nafanya kazi zangu za kawaida katika kilimo na biashara zangu ndogo ndogo za aina mbalimbali. Niliweza kuoa mke wangu. Mimi nilikuwa na miaka mingi, mke wangu wa zamani alikufa, nikamchukua kijana kabisa, nikafikiri kwamba atakuwa faraja. Lakini maisha bila Yesu, hata kama ni kijana bila Yesu, na kama mzee bila Yesu, hekima zinakuwa, mambo yanakuwa mabaya kabisa, kwa
Ndogo.
Ni kweli.
sababu mtu anatakiwa amwogope Mungu na wala si wanadamu.
Kabisa.
Wako watu ya sasa. Mimi mke wangu yule moja kwa moja nilimpenda sana, nilijitahidi kufanya kila kitu kwa sababu yeye ni kijana. Kwa hiyo nilikuwa mpaka natafuta nyama za porini na kwenda na wawindaji, na wakati kuwinda sijui, ili tu nabeba zile nyama, lakini kusudi afurahi. Kila kitu nafanya kwa kama kijijini jinsi kulivyo. Sasa siku moja nikaenda kuwinda na hao wawindaji, tukapata nyama sehemu moja, tukapiga mbogo sehemu sio ndefu. Tulikuwa tunaendaga siku 7, lakini siku ya pili tulirudi.
Saa moja tu tulirudi nyumbani kwetu, lakini nilipofika nyumbani kwangu nikakuta mambo mengine ya ajabu. Nikasikia mke wangu akilalamika, nikaona kuna kitu gani, lakini nikaona ni furaha. Nikaona na mwanamume mwingine akiwa naye ana furaha ndani, nyumba wamefunga, chumba wamefunga. Ilinichanganya kidogo, nikaona nisije nikafanya neno baya. Nikaenda moja kwa moja kumuita mwenyekiti, watu wa vijiji pale, wakaja wakamwambia, wewe toka huko ndani. Kweli alitoka kijana mmoja. Sasa wakasema tumfanye nini? Tumtoze labda ng'ombe. Nikasema hapana, mimi nitawasamehe ila wasirudie.
Mm.
Walishangaa maneno hayo na niliwasamehe kabisa, lakini kumbe msamaha wa shetani una hila.
Mm.
Mm.
Nilipokaa nyumbani kwangu siku ya tano, nikamuuliza tena mke wangu, nikasema sasa kila kitu nafanya, vitenge na kutafutia, kulima nalima mimi, nikipata hela naweka vibarua, wewe kazi yako ni kupika tu na kuchota maji labda na kuokota kuni. Tatizo ni nini? Unataka nifanye nini kingine ili wewe upate kuridhika? Na kwa nini huyu ukafanya hivi? Hebu niambie siri yako ni nini mpaka ukampenda? Maneno aliyoniambia nilishangaa kidogo. Alisema kwa kweli yule bwana alinipenda sana, halafu alinibembeleza sana. Kwa hiyo mimi, maana mimi nakaa Kahama, akasema kwa hiyo mimi nimempenda hivyo. Nikasema ni hivyo tu, akasema ni hivyo. Lakini pia kitu kingine alikuwa amependa sana kunifundisha habari za kinyume na maumbile. Sasa kuingiliwa kinyume na maumbile nilifurahi sana, nikazoea, ndio maana nikampenda. Nikamwambia ulifanya hivyo kabisa? Akasema nimefanya hivyo. Je, akirudia tena kukuambia namna hiyo? Akasema hapana, sitakubali, ila labda nibembeleze sana. Maneno haya niliona ya kipuzi, nikakasirika.
Mm.
Nikakasirika sana, nikashangaa, nikashtukia yule mama kweli nimempiga na shoka.
Mm.
Kumbe ndio nilipoingia katika ujinga, kwa maana neno linasema hasira hukaa katika kifua cha mpumbavu.
Ai. Mm.
Sema uwe na hasira lakini usitende
Mm.
Ni dhambi.
dhambi.
Yeah.
Mm.
Hasira kuwa nayo sio kosa, ila usitende dhambi. Sasa
Mm.
Mm.
hasira itakuja kimaumbile, lakini jitahidi. Ndio ile katika matunda ya Roho unaambiwa moja linaitwa kiasi.
Mm.
Kiasi ni self control,
Mm.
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 yani kujizuia, sio kiasi maanake ufanye kidogo, no. Kiasi ni self control,
Control. Mm. Mm.
kujizuia ni tunda la Roho. Sasa mimi sikuwa na tunda hilo, na watu wa mataifa hatui na tunda hilo wakati huo.
Claro. Mm. Mm.
Basi moja kwa moja ikawa shida kwangu. Ilikuwa mwaka 1988.
Mm.
Mm.
Basi baada ya pale wakanikamata, wakanishangaa sana. Nikaenda polisi nikakiri, nikaandikisha vyote nikakiri, nikaenda mahakamani nikakiri, nikakaa rumande sana. Ndipo siku moja nikiwa napanga tena kutaka kujiua, ila nikawa nashindwa vitu gani nitapata vya kujiua huku.
Mm.
Mm.
Nikabuni ugonjwa kwamba naumwa homa malaria ya mara kwa mara, kusudi wanipe vidonge niweke ili kusudi vingi nipate kujiua.
Mm.
Lakini sasa kila ninapofika naomba vidonge, naambiwa lete maji yanywe hapa hapa. Sasa inakuwa kunywa havifiki idadi.
Mm.
Kumbe Mungu alikuwa ananipenda
Mm.
Mm.
na Mungu alikuwa ananiita.
Mm.
Mm.
Basi ikatokea hivyo. Siku moja nikiwa nimelala, nikamwona mtu aliyosimama kwangu, ana mavazi meupe, lakini akanyosha mikono ikiwa inatoka kama damu, damu kabisa.
Mm.
Lakini mtu yule alikuwa mzuri sana, akasema, mbona ninakupenda, kwa nini unataka kujiangamiza na kwa nini unataka kujiua? Unajua mshahara wa mtu anaojiua?
Mm.
Nikauliza, ni nini unapumzika? Nikamwambia ukijiua. Akasema hupumziki, ngoja nikuonyeshe, mshahara wa dhambi ni mauti.
Mm.
Nikasema mauti, kila mtu anakufa.
Pale pale nikaonyeshwa moto lakini mweusi, ule moto unaunguruma kwa mvumo mkubwa sana.
Mm.
Nikaambiwa hapa ndio unapotakiwa kwenda. Nikaogopa, nikalia, nikapiga sauti hapana, mpaka wenzangu wakasikia pale tulipolala, wakaanza kushangaa ni kitu gani sasa ninachokifanya.
Mm.
Lakini mimi bado yule mtu ananiambia mimi ndio Yesu, nimekuja nikuokoe.
Amen.
Alipoondoka katika kutoweka, kitu cha kwanza mimi kulipokucha tu nikaenda kumtafuta mchungaji, na wakati huo mchungaji wetu ni Mkude.
Amen.
Basi moja kwa moja akaniongoza sala ya toba, nikaanza kumpenda Yesu. Lakini yeye tena mwaka huo tarehe 2 mwezi wa 11 88 akahukumiwa kifo, akaondoka. Sasa mimi nikabaki naendelea kumwomba Mungu. Sasa mahakamani nimekiri kwa sababu nikahukumiwa kunyongwa moja kwa moja, sikutaka kusema kwamba sio kweli. Basi nikaambiwa kama pale ulipowafuma ungefanya jambo hilo ungeachiwa huru, lakini kwa sababu ulikaa ukapumzika, hasira zikaja baadaye, ulipanga mauaji.
Mm.
Basi nikahukumiwa kifo.
Mm.
Nikakutana na wenzangu kule ambako wameendelea pia wamehukumiwa kifo. Ilikuwa mwaka 2005. Basi nikaendelea kukaa huko nikiwa nampenda Mungu huko. Crispin Mkude mwenzetu akaondoka akaenda maisha, mimi nikawa naendelea tu katika kumtukuza Mungu. Kapelekwa Dodoma nikiwa naendelea kumhubiria Mungu. Hatimaye nikabadilishiwa adhabu ya kifo kuwa ya maisha,
Mm.
karudishwa tena Ukonga. Ukonga nikaweza kukutana tena na ndugu yangu Crispin Mkude akiwa anaendelea, hakati tamaa, akawa kila siku anahubiri bila kuogopa. Ila mwenzetu alikuwa anahubiri mpaka maaskari, mpaka mkuu wa gereza, anawahubiri bila kuwaogopa. Wengine wanasema wewe tukuweke sero tukue, anasema ukata ukiniweka sero, lakini Yesu anakupenda. Basi ushujaa na ujasiri ule, hata alipoondoka sisi wengine bado tukabaki kuwa mashujaa vile vile.
Mm.
Injili tukawa tunahubiri na hata maaskari wakawa wanaokoka.
Amen.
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 Tukafurahi sana, tukafurahi mno. Basi tukaendelea hivyo. Yapo mengi tuliyokutana nayo, lakini tu kuna kitu kimoja ambacho ukisoma katika Yeremia sura ya 31 mstari wa 3, neno linasema nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Mm.
Kwa kweli Mungu ametupenda kwa fadhili.
Mm. Amen.
Kristo alitupenda hata kabla hatujatubu, yeye kafa kwa ajili yetu, katulipia deni hata kabla hatujatubu.
Mm.
Mara nyingi mtu yuko tayari afe kwa ajili ya mtu mwema, kwamba huyu katenda mwema anaonewa, nimtetee, lakini Yesu yeye alikufa kwa watu wanaotenda mabaya, wezi, waongo, wazinzi, wanayemuuzi, wanaosema huku hakuna Mungu, Yesu hakuna cha Yesu, hakuna cha nani, lakini yeye bado alikufa kwa ajili yetu.
Mm.
Na kwa hiyo moja kwa moja baada ya hapo nikaendelea na kanisa, na ndugu anakuja kututia moyo, tunashukuru.
Mhm.
Wachungaji wengi hawaji, lakini yeye huyu hata chochote anachopata anakuja kututia moyo.
Amen.
Anasema, ndugu zangu, nimefunuliwa, mtakuja kuondoka na nyinyi mtatoka, Mungu wetu hashindwi. Nasi tukawa tunahubiri kule, Mungu hashindwi, tutaondoka tukatoke nje.
Mm.
Basi kamwambia Mungu kwamba ninakuomba nifike nyumbani kwangu, nikawahubiri hata watu wa kwangu, hata watu wa kijiji changu, hata kama watakuwa bado wamenikataa, lakini nikawahubiri hata na watoto wangu, kwa sababu walinikataa, wamesema amekufa mama yao, lakini mimi nikawahubiri ili wamjue Yesu.
Mm.
Amen.
Basi hayo yakatokea kweli, na ndipo juzi tu bila kujua chochote tukaambiwa, na mimi Albert nikaitwa kwamba umeachiwa huru, umepata msamaha wa rais, uwe huru kabisa, uende nyumbani kwako. Ndipo
Amen.
Amen.
kwamba hakuna namna Ilikuwa hakuna jinsi, hakuna msaada wa ndugu hata mmoja, hakuna msaada wa rafiki hata mmoja, hakuna msaada hata wa mwanakijiji mmoja, lakini Mungu alikuwa ndio msaada, na ndio huyo aliweza kutusaidia, na ndio huyo akaweza kunisaidia, na ndio huyo akatutoa.
Mm. Mm.
Kwa kweli tukamshukuru Mungu, tumetoka, Mungu ametutoa kwa fadhili.
Mm.
Hatuna hata jinsi cha kumlipa zaidi sana. Kazi yetu ni kushuhudia kwamba Yesu anaweza, kwamba Mungu anaweza.
Mm.
Mm.
Mimi nina miaka 70 hapa nilipo sasa, ni mzee,
Mm.
70. Mm.
ingawa nina nguvu, ila tu toka kumbe dhaifu.
Mm.
Maji yetu tunayokunywa, choo tunayotumia watu wengi kila wakati, nikapata UTI.
Mm.
Kumbe nimepimwa hapa, nikawa naumwa sana jana, kichwa kiliumwa sana sana, nikaona ndugu kaniombea, nikapata nafuu, lakini tulivyofika hapa kupima cheki, nikaambiwa ni UTI tena imekula kwa muda mrefu katika mwili wangu.
Mm.
Kwa
Mm.
Mm.
hiyo nataka matibabu. Nimeambiwa nasafiri, nasema hapana, uendelee na dawa.
Mm.
Daktari wamesema kwamba wataendelea kunicheki na pia na afya, wakachukua na vipimo vingine kwa ajili ya afya yangu, na nikawahubiri pia wamwamini Yesu. Basi waka ushuhuda wangu, wakaahidi kunisaidia.
Amen.
Kwa hiyo hata kulikuwa na malipo mengine, lakini ndugu yangu hapa alitoa kiasi, lakini nikaona hata dawa zingine madaktari wakanunua kwa fedha zao katika duka la madawa katika kunisaidia.
Mm. Amen.
Nashukuru nimepata simu ndogo ambayo nimenunuliwa leo kutokana na pesa mlizosaidia jana. Nimepata na nguo ambazo nimeweza kuvaa za kutosha saizi yangu, ingawa ndugu yangu hapa alinipa nguo lakini sio saizi yangu. Nimemwambia nguo zako chukua. Sasa Yesu amenivisha za saizi yangu. Yesu amenivisha za saizi yangu. Kwa maana na mwenyewe ndugu yetu ndio anapigania maisha yake, ndio amefika, anamwamini, anamhubiri Yesu katika mazingira mbalimbali, gerezani na kwenye vijiji ambavyo havijafikiwa na watu.
Amen. Mm.
Mm.
Anakwenda Umasaini, anakwenda bila
Mm.
Mm.
kujali kitu chochote. Bado tumepewa nguvu, ingawa bado tuna umri mkubwa.
Mm.
Amina, amina.
Hayo ndivyo alivyo kweli.
Mm.
Sikupenda kuonekana kwa sababu kweli nimezofu, lakini naona nimeanza kupata jasho inatoka ya uraiani, nimeanza kula vizuri hapa nilipo.
Mm.
Nafikiri baada ya siku 5-4 nitakuwa na mimi na afya vizuri.
Amen.
Kweli changamoto ni kule nakokwenda, kwa sababu ndugu sijui wako wapi, siwezi kujua vizuri, tutajua huko huko, kwa sababu najaribu kuangalia angalia watu wanaotoka toka huko.
Mm.
Nimekutana mmoja wa kijiji chetu, anasema wala hata kunijua hanijui, na pale hamna watu hao. Sasa tutajua huko, kwa yeye Mungu anajua itakavyokuwa.
Mm.
Lakini asante, na pia amenipa hela zingine zimebaki shilingi 30,000 amenipa, amesema hizi zitakuwa matumizi yako ndugu yangu hapa. Kwa hiyo hapa kwa mara ya kwanza na mimi nimeweka hela mfukoni shilingi 30,000 baada ya miaka yote hiyo.
Wow.
Amen.
Asante, kwa sababu nyinyi ndio mmeniwezesha.
Amen.
Mungu akubariki. Kwa kusema kweli, sio sisi, tuseme ni Mungu mwenyewe. Sisi ambacho tunaweza kukifanya ni kuongea kama hivi.
Amina. Amina.
Wapo watu ambao wanasikia, ya wanaguswa, na bado ninajua kwamba kwa sababu umetoka juzi tu tarehe 26, bado ni mapema, sijui unajua unakokwenda kukaa, lakini kwa sababu kuna ndugu katika Bwana naamini watakupokea.
Ndio, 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 ndio,
Lakini kwenye ushuhuda wako mimi nimejifunza vitu viwili vikubwa sana ambavyo naweza nikasema kwamba hata yeyote atakayesikia kama ni mchungaji au ni mtu wa Mungu, ya ni kwamba tujitahidi sana kwenda kujaribu kuwatembelea wafungwa, kwa sababu nafikiri ni ile mentality tu ambayo kila mtu anakuwa nayo kwamba watu walioko kule wanaweza wakakuua hata ukienda kuwasalimia, unajua eh?
ndio, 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 ndio,
Nakumbuka hata mimi nilipokuwa kule, kuna kipindi ilikuwa labda nilikuwa na kipindi niko nyumbani, nilikuwa mwandishi wa habari.
ndio, ndio,
Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa nakwenda Kisutu kama kuna kesi naenda kuifuatilia.
ndio,
Kwa kusema kweli, kuna kipindi ukiona vile watu walikuwa wanaingizwa kwenye Sijui sisi tunaita kinani kitoto, tulipokuwa mtoto kwa tunaenda kwenye dungu, wakiwa wanaingizwa kwenye lile gari la wafungwa, kuna utisho fulani.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo inawezekana watu wakawa wanaogopa bila kujua kwamba hapana, nyie ni watu mtu yote anayekwenda kule ni mtu wa kawaida, anahitaji faraja. Na kwa sababu kwenye neno la Mungu kuna sehemu inasema nilikuwa mfungwa, nilikuwa gerezani, ukaja kunitazama. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kuna wengine wanakwenda kule ili Yesu mwenyewe aje siku moja aseme nilikuwa kule, ulikuja kunitazama, nilikuwa naumwa, uliniona. Kwa hiyo sifa na utukufu ni kwa Mungu. Na tunavotoa nini tuseme hii kitu tutakapoenda kuipublish, tunachotaka sio kwamba ijulikane kwamba watu waseme oh, labda watu walioko Uingereza wanasaidia wanafanya nini.
ndio.
Tunajua ni Mungu, lakini ni part ya kazi ambayo kila mmoja anaweza kufanya, not necessarily kwa watu ambao labda wako nje.
Amin.
Kwa hiyo tunajua kwamba kazi ambayo Mungu ameianza ataiendeleza, na ninaamini kabisa kwamba hizo 30,000 ambazo Mungu amekupa atazimultiply.
Ni kweli.
Watakaoenda kutusikiliza, mimi nawaomba kwa jina la Yesu kwamba yeyote atakayesikiliza ajue kwamba huyu baba wa miaka 70 anapokwenda hajui anakwenda kufikia wapi, hajui anakwenda kuanza maisha gani, hajui anakwenda kukutana na nani, japo ninajua kwamba Mungu siku zote huwa anatayarisha.
Amin, amin,
Mungu aliyekutoa ndiye anaenda kurekebisha kila kitu. Kwa hiyo naweza nikakutia moyo tu kwamba usiwe na wasiwasi, Mungu ataenda kukuangalia.
amin,
Lakini kwa watazamaji wetu ambao watakuwa wanatusikia, tunaomba msaada. Chochote utakachokipata tuambie. Na nafikiri sasa ambaye amepewa hiyo kazi na Mungu sana sana, point of contact ni Pastor Mkude, ambaye yeye atakuwa anajua kwamba okay, kama huyo ametoka nini, na mkifika huko basi tutazidi kunini kuwasiliana na Mungu ataendelea kufungua au kufungulia milango na watu wengine wengi tu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Sijui kama Rebecca una kitu cha kuongezea kabla hatuja
Nami napenda tu kumshukuru Mungu kwa ajili yako baba yetu, na jambo moja ambalo tunalijua ni kwamba kazi Mungu aliyoianza huwa anaimaliza. Kwa hiyo Mungu ataenda kuimaliza kazi aliyoianza, na katika yote tumeambiwa tusiogope, Mungu yuko pamoja nasi na Mungu kweli yuko pamoja na wewe.
amina.
Sijui umesema unaenda Kahama, sijui ni sehemu gani, labda patakuwa na watu wanaosikiliza wa Kahama, we don't know. Kwa hiyo unaenda Kahama sehemu gani?
Ilikuwa ni Kahama mjini,
Nani kama mjini? Okay.
katika mitaa Kahama mjini.
Okay.
Sasa nitakwenda kuangalia pale na nitafika kwenye kanisa lolote kiroho, nita pale.
Mm, mm,
Mambo mengine Mungu aliyenitoa anajua itakavyokuwa.
mm. Itakavyokuwa kabisa kabisa.
Niliomba shuka kule ya gerezani nitoke nayo, lakini nikaambiwa hapana, hizi zinakaa jela tu.
Mm,
Nikasema endeleeni na maisha. Kweli nimekuwa naogopa hata na magari, nimeona kama kila kitu kimebadilika,
mm, sana. Mm.
sana.
mpaka watu wamebadilika.
Yeah, watu wamebadilika.
Eh,
Mm, mm, mm,
Kila kitu kimebadilika, vingine vimebadilika kwa uzuri, vingine vimebadilika kwa ubaya.
mstari
Biblia ilitangaza kwamba siku za mwisho teknolojia itaongezeka, maarifa ya wengi yataongezeka, upendo wa wengi utapoa.
ndio,
Kwa hiyo ni vitu vyote ambavyo bado tunatakiwa kuendelea kuvitegemea, kwa sababu Mungu mwenyewe ana sisi.
ni nyakati hatari. Ni,
Mimi najua hauwezi kupata tatizo lolote, lakini mambo yamebadilika, vitu vimebadilika.
ni kweli ule mstari wa kusema kwamba nilikuwa gerezani, mara nyingi ule hawauoni watu wa Mungu, hata wahubiri huoni, kwa sababu hawaji.
mm, mm, mm,
Yaani hata wanaompenda Yesu hawauoni mstari ule wa kuja kutuona, kusaidia, hata kututia moyo, hata kusema kwamba mjitahidi katika Mungu, mtegemeeni Mungu, Mungu atawapigania.
mm,
Hata hilo neno tu hawauoni kuja, ni
mm.
Ndio maana Mungu amekutoa mchungaji, ndio maana Mungu amekutoa ili wewe sasa ukiwa nje utafundisha wengine.
wachache.
Kwa hiyo wewe ndio utaenda kuwaambia hao wachache utakaowaambia watafanya. Ni sawa na ambavyo mtu ukiwa hujui kitu ni hujui, lakini kwa na believe kabisa kutokana na hiki ambacho tunajirekodi hiki kipindi, wapo wachungaji ambao watasikia na nafikiri na wenyewe watajifunza kuanza kwenda kufanya hiyo kazi.
Na gerezani. Mm,
Tunaona kama mchungaji Mkude anafanya hivyo kwa sababu Mungu alimtoa naye huko huko Kwa hiyo nguvu inaongezeka. Mungu anaendelea kutoa makamanda, muendelee. Na kikubwa cha kusema kwamba Mungu ni mwaminifu sana.
Mm.
Unaona hivi mnasema nyewe wazee mna miaka 70. Kwanza mchungaji Mkude, mimi nilimuona nilivyokuja Afrika, nimekutana naye juzi tu hapo, wala hata haonekani kama ana miaka 70. Kwa hiyo ninajua maneno ya Mungu yanaposema kwamba Mungu anakurejeshea. Kwanza Mungu atakurejesheeni uzee wenu kama tai ya ndege.
Amen.
Cha pili anasema atarudisha vitu vyote vilivyoliwa na nzige na madumadu na tunutu na chochote.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa, mkimfanyia Mungu kazi kama ambavyo unavyoongea au ulivyokuwa unaendelea kuhubiri na mnachoendelea kukifanya, Mungu atarudisha. Hauwezi kuendelea kuteseka.
Amen.
Mungu amekutoa ili uendelee kumalizia umri wako sasa vizuri kwenye kula vizuri.
Mm.
Nimependa
Na ndio ule mstari wa Yeremia unaosema kwamba nayajua mawazo nilionayo ni mema kukufanya siku zako za mwisho ziwe njema.
njema ya kabisa.
Mm, ndio. Mm, mm, mm,
Kwa hiyo umetufundisha kitu kingine, na mimi nasema pia msikilizaji wetu yeyote atakayesikia, tujifunze kitu. Hasira haiyatendi mapenzi ya Mungu kabisa.
mm,
Kweli kweli,
Umeongea mstari ukasema kwamba hasira inakaa kifuani kwa mpumbavu. It's true. Na hasira ndio zinafanya kila mtu akose kile kitu chema ambacho Mungu alikuwa amemwandalia. Kwa hiyo shetani alikutriki tu pale kidogo. Ukiangalia hivi story kibinadamu, mbona kila mmoja atasema kwamba ulikuwa na right ya kufanya hivyo, eh? Au ulikuwa na haki, wala ilikuwa sio ya kusema kuchanganyikiwa. Kwanza kuendelea kukaa naye siku 5 hizo bila kumpiga, bila kufanya nini, eh? Kwa wengine wanaweza kusema labda ulichanganyikiwa, ulikuwa umepata shock, lakini kwa kweli hakuna kitu ambacho tunaweza tukajipa haki kwenye kutenda mabaya. Kwa hiyo Mungu anatuambia tusikasirike mpaka jua likapitiliza.
mm.
Kwa hiyo kwenye hiki Mungu asaidie kila mtu atakayesikia. Usije ukakuta unakwazika na kitu mpaka shetani anakufikishia sehemu kwenda kupoteza miaka. Wewe umekaa gerezani miaka 10 na ngapi? Mahesabu 88 mpaka
Miaka 30 na hiyo
miaka mingapi
30.
Labda ungehesabu mingi, tuhesabu 88 mpaka leo, piga hesabu.
Mingapi mpaka leo?
Yeah, ni miaka 30 34 Joy, 30, yeah, 36 actually.
Ni mingi sana,
Ni mingi, 36.
ni mingi sana sana.
Mm,
Kwa hiyo pole sana na hongera sana, na
Ndio,
mm,
pia tunapenda kusema Mungu aendelee kumbariki rais wetu Mama Samia, na I mean, kwa kukubali kufanya hivyo.
mm,
Na mara nyingine unakuta kwamba mimi naamini kwamba marais au viongozi wote ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu aendelee kumbariki kwa kuwatoa makamanda wa Mungu.
mm.
Kwa hiyo mkapige kazi na Mungu awabariki sana.
Amen. Lakini vile vile na mimi hapo kitu kingine ambacho nimekiona, ule mstari ambao uko katika Warumi 8 mstari wa 28 ambao unasema katika yote Mungu hufanya kazi na wale anaowapenda kuwapa mema. Na wale ambao wako katika kusudi la Mungu. Kwa hiyo naamini nyinyi wote wawili, mchungaji Mkude na mchungaji Albert, mko katika kusudi la Mungu na Mungu anafanya kazi na wale anaowapenda. Kwa hiyo Mungu anawapenda sana, pamoja na kuwa mmepita, kwa sababu inasema anafanya kazi katika yote, yawe mabaya yawe mazuri, Mungu anafanya kazi na nyinyi ili kwamba ili kuleta mema.
ni kweli.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwamba neno lake halipiti na neno lake linatimia na tunaliona katika maisha yenu, na nyinyi mmekuwa ushuhuda. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na nyinyi Mungu awabariki, kwa maana
Mm.
Amina.
mwana mchungaji Crispin Mkude akiendesha gari mpaka anashangaa sasa yeye barabara hizi anapishanaje na magari, lakini ndio Mungu huyo.
Pole, hata wewe utaweza kuvuka magari na utaweza kuendesha gari. Mungu akubariki.
Pole.
Pole sana.
Lakini yani tunaangalia, unajua sio kwamba nini mchungaji, hata sisi, hata mimi mara nyingine nikikaa huku Ulaya nazoea mambo ya Ulaya, lakini kama miaka 3 4 ukirudi Tanzania unaona mambo yamebadilika hivyo hivyo, kama wewe unavyoshindwa shindwa kuvuka barabara, na sisi tunakuaga hivyo hivyo, hela zenyewe tunashindwa kuhesabu.
Unajua tatizo la kule, unakaa kule
Mm.
ni kila unayemwona pale aidha ni askari au mfu.
Au mfungwa.
Hatuna ndugu wa kutuita hata kidogo, basi hakuna unachoona.
Mm.
Gari unasikia mungurumo kwa mbali, huioni. Unapotoka fikiria miaka yote hiyo, afu unatoka ndio unaona gari
Za kila aina.
Unakuwa unashangaa.
Tu unawaona
Migorofa ilivyo mirefu.
Hata hii tu kusema kwamba tunaongea Uingereza na huko nyumbani unatuona we, unaweza ukatuona ya na kwa watazamaji wetu ni kwa sababu zisizozuilika, ndo kama hivyo mtumishi hayuko vizuri sana, ameelezea kwamba hajisikii vizuri, kwa hiyo hatukutaka kumweka kwenye kamera, lakini si unaona hii nayo ni teknoloji ambayo imeendelea.
wanaona tena basi tena
Nafikiri wakati umeingia kule ilikuwa bado.
tunazungumza na umeme nao umekatika maeneo yetu haya. Hapa tunazungumza tuko kile.
Haya jamani, basi Mungu awabariki, tutaishia hapa ya Mungu awabariki sana, tutazidi kuwasiliana.
Mungu awabariki. Amen, amen.
Kwa kweli sana. Asanteni jamani kwa sababu hayo ni ndugu yetu, pia mmemfariji, mmeonyesha pia mpenda.
Amen.
Kwa hiyo asanteni sana, endeleeni kutushika mkono, endeleeni kumshika mkono, basi aende na amani hata nyumbani kwake.
Amen.
Wale wengine, mmoja amefika, nilimpa namba yangu ya simu, ingawa alikuwa hana simu, lakini alipiga, anasema kwamba yeye amefika, lakini amemkuta, ngoja nikwambie alivyokuta. Yule kamkuta mke wake, lakini kaenda nyumba ile ile ambayo alijenga zamani, akaiona kuna mabadiliko, lakini ni nyumba hiyo ya zamani. Akaona mtoto mmoja ndio kamkaribisha wa kike, lakini akahisi ni mtoto wake, ila sasa mkubwa na kashika mtoto. Akamwambia habari gani, mzuri. Akasema namtaka mwite Hilda, mke wake anaitwa Hilda. Akasema, akaita baba, akatokea mwanaume mwingine ndio kaa nyumba hiyo. Akaambia habari gani? Akasema mzuri. Vipi? Akasema namuita Hilda. Mimi ndio mume wake. Akasema sawa, lakini namuhitaji Hilda. Basi yule alipotoka yule mwanamke ambaye ndio mke wake, alipomuona akashtuka, afu karudi nyuma, akasema huyu ndio baba mtoto wangu yule aliyokuzaeni nyinyi, aliyokuzaa wewe hapo, ndio tulikuzaa na huyu. Yule bwana akainuka, yule mwanaume aliyomkuta akasema pole bwana. Kaondoka yule mtu, hajarudi tena.
Kamwachia nyumba.
Yani kwa ajili ya woga. Anasema yule mwanamke sijui alikusanya saa ngapi na nguo zake kupeleka huko, kasema anaendelea kuishi, hajasema chochote, na mke wake kamwambia karibu sana, hajauliza chochote.
Hajauliza.
Hajauliza. Na yule mwanaume kakimbia, sijui maskini kaona huyu aliua mtu sasa na mimi ataniua tena.
Asije Kwa kweli tunacheka utafikiri mazuri, lakini Mungu ni mwema. Mungu anafanya na Mungu aendelee kumsaidia pia huko aliko. Amina.
Nilimwambia ukafikie sehemu nyingine, ukasema hapana, mimi nitaangalia.
Na
Alipofika akaamua kukaa hapo, na basi amekimbia na nguo zake
Mungu kamkimbiza huyo.
Mungu kamkimbiza, kaenda na utisho.
Kaenda.
utisho na mke wake
Ndio hiyo Joy uliosema kwamba Mungu anarudisha vitu vilivyoliwa na madumadu.
tena huyo bwana alimuoa, nasikia akamuoa kabisa kienyeji tena, na wazazi wake nao walihudhuria harusi ya kuolewa huyo upya. Sasa yeye hakupita kwa familia ya wazazi wale, ikafika nyumba ile ile, yule bwana akakimbia. Sasa anasema hajui, yeye kanyamaza kimya.
Okay. Kwa hiyo yeye kesi yake ni tofauti at least. Siku nyingine Mungu ikimpendeza Mungu utamtafuta tuongee naye
Kesi yake
Utamtafuta na yeye tuongee naye.
ili awaambie, atuambie kilichotokea huko.
wote.
Basi jamani, mbarikiwe sana.
Jamani, barikiwe sana.
Mungu awabariki, tunawapenda.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Amin.
Amen, amen.
Amin.
Amen.
Amen. Mungu na jioni njema. Mungu awabariki sana.
Amin. Amin.